Hello, mambo vipi? It's Gezza Graphix once again. Leo ni siku nyingine tunakwenda kuendelea na mafunzo yetu ya jinsi gani ya kutengeneza poster. Leo nitakuonesha unaweza vipi kutengeneza poster ya Krismasi nzuri na kirahisi zaidi kama hii hapa. So bila kupoteza muda, let's get started. Nita create new document, nitaweka dimension ambazo nazihitaji mimi na utaweka dimension unazozihitaji wewe. And swala la pili, nitakuja kutafuta picha yangu ambayo nitakuwa nimeiselect mimi na picha kadhaa na Santa Claus hapa, lakini nitachagua picha hii huku, itakuwa poa sana. Nitakuja nitamweka huyu mdada like this, nitamscale down kidogo. I think akaa hapo itakuwa poa sana. Na swala la pili, nitatengeneza shape huku nyuma ambayo ni background. Unaweza kutumia njia yote unayotaka wewe, ila mimi kwa sababu nataka niweke gradient na itakuwa poa zaidi kama nikitumia shape ambayo itakuwa ni square shape. Nita scale vizuri, kae vizuri ndani ya frame yangu like this. Nita scale up kidogo ili ipendeze zaidi, and then nitakuja hapa nitabadilisha kwenye solid, nitaweka gradient, nita select gradient ambayo ni hii hapa. Nitabadilisha linear kuwa radial. Hope. Yeah, naamini hapo itakuwa iko poa. Nita scale down kidogo like this. Hapo itakuwa poa sana kwa upande wangu. Kuna namna fulani inaonekana. Baada ya hapo nitakuja ku-add text ambazo hizi ni za kudownload, sikuzitengeneza kiuhalisia, lakini pia nitatoa tutorial nyingine au nitasikiliza comment zenu. Kama mkihitaji nizitengeneze nitawatengenezea pia ili na nyie mjue kuzitumia. Nitazi add hizi hapa like this, nitaziweka huku nyuma zikae nyuma ya huyu mtu ili zipendeze. Kama mtahitaji niwaoneshe jinsi gani ya kutengeneza text like this, dondosheni tu comment kibao hapo, nitawaonesha jinsi gani ya kutengeneza. Swala linalokuja kufuata hapa, nitaona kuna kitu kina miss huku chini, ni add kama shadow fulani hivi au glow light, dark glow light inapanda ambayo inapanda juu. So nitakuja hapa nitabadilisha pawe black kwenye color yangu, black iwe juu I mean, and then nitakuja hapa nitachagua gradient. Kwenye gradient nita click okay, iko sawa, and then nita elasticalize like this, and then nita select hii, nitashusha chini kidogo iwe size hii ili mtu aweze kuonekana kwa uzuri. Christmas night party. Nitaiweka hapo, nitakuja ku add glow light kwa pembeni, outer glow kwa mbali hivi, and then nitazipa orange color like this. Nitaongeza size zikae hapo, and then nitaongeza inner glow ziwe na orange pia kama hivi. Nitaongeza opacity, nitabadili pia kwenye color overlay niweke orange fulani. This time nitatumia kama unjano ili iweze kung'aa zaidi like this, and then nita stroke, ila stroke nitaweka iwe inside, alafu nitaiweka, nitashusha iwe chini kidogo like hapa, and then nitaiweka iwe katikati ya yellow na white like this. Nitapunguza opacity mpaka 50 hapo, nadhani itakuwa poa like that. Yes, au nitaweka 25% itakuwa poa zaidi like this. Ewa, hapo imekaa poa. So kitu kitakacho ukiangalia hapa kuna namna hivi imeanza kuvutia. So kitu kitakachokuja kufuata hapa, nitaendelea ku add baadhi ya detail. Kwanza kabisa juu nitaenda ku add text ili ivutie zaidi. Hapa it's like nitaandika, and then baada ya hapo nitaona kabisa kuna kitu kina miss hapa. Hapa mimi nadhani niende kuongeza baadhi ya texture. Sasa hii ni vile na mimi nafanyaga, nitakuonyesha mimi jinsi nafanyaga. Wengi wanaweza kuishia hapa waka add baadhi ya vitu, mimi nitaenda ku add baadhi ya texture ili poster yangu ionekane unique na clear zaidi. So nitakuja kwenye hili folder langu hapa. Hili folder langu hapa nitatafuta kuna kitu kinaitwa gold. Yes, hiki hapa. Nitakichukua, nitakuja ukiweka hapa like this. Ukiangalia hakina quality sana but it's okay, so mbaya. Nitabadilisha iwe screen like this. Ewa. Let's try on color dodge. No, at least color dodge add, but the screen is better. Itakuwa screen and then taishusha hapa chini ya iwe chini ya huyu mtu. Hizi nita create folder niziite background. Hii nita delete kwa sababu sina kazi nayo tena. Nikishamaliza hapo nitakuja ku add, nadhani ni add leaves huku pembeni, vimajani majani. Nitachagua kuna haya na kuna haya. Inabidi uwe umedownload vitu hivi vyote uwe navyo na wewe uweze kuvitumia kwa urahisi. Nadhani haya yamekaa poa kabla hata haya mengine hayajaja. So haya nitayafuta. Haya sidhani kama yako poa sana. Nitayafuta. Yatabakia haya. Kitakachokuja kufuata hapa nishakuwa na Christmas night party poster yangu like this. Nitakuja ku add text. So kitu kingine hapa ambacho sijakivutia, naona kama hapa inaonekana sana. So nitajitahidi dada yetu tumpandishe juu kidogo like hapa, na hii blackout tuidouble ili iwe ilipoonekane na kiblack fulani zaidi. So tutakuwa tumeamua kuidouble. Nitakuja nikishamaliza hapo, nitakuja kwenye shape, nita add shape hapa katikati ili niweze ku add text zingine. Sawa. Baada ya hapa nitakuja kucopy hii layer ili nisumbuke kuandika tena. Nitacopy na kupaste hii layer ya DJ Lolem na DJ Ipsum, nitaipandisha hapa juu, alafu nitaandika location. Baada ya hapa nitaona kuna kitu kina miss huko kwa nyuma, it's like hiyo background ya nyekundu imekaa kipweke sana. So nitakuja ku add kitu kinaitwa flyers hiki hapa. Nita add like this. Nita scale up pande zote, and then nitataka iwe chini huko kabisa juu ya layer ya juu ya background layer ambayo ni layer nyekundu. Nitakuja ku add hapa iwe screen, no screen sijaipenda, labda linear burn, linear color, linear light. Yes, I think kwa linear light itakuwa poa sana. Alafu hii niishushe chini iwe like 20 or something.
15 itakuwa poa zaidi. Iwe linear light 15. Ile ambayo nilikuwa nimeongeza moja nitaifuta ili isiwe too busy. As you can see kuna utofauti. So hapa kabisa unaona kuna kitu kinatokea. Nitazi hold hizi layer zote tatu nizipandishe juu kidogo, panga vizuri like this. Nita duplicate layer, nitaishusha chini. So as you can see, kwa haraka haraka poster yetu itakuwa tayari imekamilika. Ni wewe kuexport na kumtumia mteja wako ili aweze kwenda kuifurahia kazi ya mikono yako. So huu ni msimu wa Christmas, msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment maoni yoyote ambayo nyewe mnayataka kwa sasa hivi, kitu gani tukilete mezani. Asante kwa ushiriki and see you.